Sasa kwa niaba ya wachezaji tunaye HUSSEIN Kazi. Hussein, kesho mchezo mwingine sasa baada ya kupoteza nusu fainali, sasa mnakwenda kwenye mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu. Kwa niaba ya wachezaji, HUSSEIN Kazi, mambo yakoje?
Ya, kwa niaba ya wachezaji wenzangu morali yetu bado ipo juu, kwa tupo vizuri na tupo tayari kwa sababu ya mchezo wa kesho.
Wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, morali yao iko juu sana, akizungumza kwa niaba ya wachezaji. Maswali kwa HUSSEIN Kazi?
Majina naitwa Hussein Chomi kutoka Mpenja TV. Hussein, session ya mwisho msimu watu wengi kwamba mnakwenda kuchallenge kwa ajili ya ubingwa katika mchezo ambao ulipita wa nusu finali. Sivyo bahati hamjafanikiwa kulifanya hilo. Kama wachezaji mmekuwa disappointed sana kushindania nafasi ya tatu mnacheza.
Haikuwa malengo yetu kwa sababu kila timu ina malengo yake kwenye msimu. Nini haikuwa malengo yetu kwenda kucheza mshindi wa tatu, lakini kwa sababu ndio imetokea, ndio football, ndio ina jinsi. Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa kesho kupambana kwa kuweza kupambania kilichokuwepo mbele yetu.
Swali lingine?
Ya, naitwa Mtasi Mdogo kutoka Radio 5 Mwanza. HUSSEIN Kazi, baada ya nyie kupoteza mchezo wenu dhidi ya watani wenu wa jadi Young Africans, baadhi ya mashabiki Yanga walionekana bado wakifurahia mlichokionyesha uwanjani na kuwa na matumaini na nyinyi. Nafikiri hiyo inawezekana ikawa imeongezea nguvu kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho?
Ya mpira mchezo wa wazi, naamini kwa upande wa mashabiki wao waliona kitu gani ambacho tulichokionyesha siku ya dabi. Kwa kila mtu alipambana, sema ndo bahati isikuwa kwetu. Kwa naamini kwa mchezo wa kesho kuwa tupo tayari na kuna kitu kipya pia ambacho tunaenda tena nini kuonyesha kwa siku ya kesho.
Swali moja la mwisho. Nataka sura mpya, swali moja la kesho, la mwisho kuelekea mchezo wa kesho.
Hussein, kwa wachezaji wapya wa Simba ambao ni wageni, ligi hii ni wageni kwao, na inawezekana hata ukanda ukawa ni tofauti, wanaichukuliaje game ya kesho na wanazungumza nini baada ya kuwa kwenye game ambayo ina ushindani wenu kwenye ligi kuu Tanzania Bara?
Kwa game ya kesho kila mtu anaitazama kama ni pia ni muhimu kwa sababu ni ya kugombania nafasi ya tatu. Kwa kila mchezaji ambaye alikuwepo Simba anajua umuhimu wa mechi ya kesho na kila mtu yupo tayari sana kwenye kupambana kwa kuweza kupata siku ya kesho ni pointi tatu ili kuweza kuchukua ambacho kilichokuwa mbele yetu ambacho ni mshindi wa tatu.